Anaenda location. Kaka Shen.
Ni aje?
Shwari.
Swali.
Mambo yanasemaje?
Vipi bwana, mbona mafuta mna foleni?
Ah, tunaenda ibada pili hapo, kuna jamaa yetu amepata msiba.
Hebu niambie vipi hali ya biashara?
Hali ya biashara ya uendeshaji wa mabodaboda kwa mkoa wa Shinyanga imekuwa ngumu kwa kweli, kwa sababu mafuta yana siku kama tatu hivi yamekuwa yakibanwa, sheli hazifunguliwi, na ukuta sheli moja tu inatumika mkoa wote wa Shinyanga. Hatujajua tatizo ni nini. Mafuta labda wanalazimika kutafuta namna ya kutaka kupandisha bei ya mafuta, lakini hii inakuwa ni mbaya na ni ngumu kwa sisi waendesha bodaboda. Hii tunaomba serikali kabisa ili ivalie njuga ili iweze kutusaidia kwenye hili jambo hili. Tunaomba sana hili jambo hili waweze kulisimamia, maana ni siku ya tatu sasa, mafuta hayaeleweki. Kila ukizunguka sheli, sheli zimefungwa, ukiuliza mafuta hamna. Na mafuta sio kwamba hamna, ukiangalia mafuta yapo, unakuta wanafungua sheli kwa masaa, wanauza masaa basi wanafunga. No, kwa hili kama sasa hivi leo ni sheli hapo tu ya jambo ambayo inatumika. Ukitaka kwenda sana, labda kama unaenda Shinyanga kule kuna sheli ya Meru ambayo na yenyewe iko wazi inafunga, lakini zingine zote za hapa mjini kati mafuta hamna.
Hali ya mafuta sasa hivi.
Na hali ya mafuta kwa manispaa yetu ya Shinyanga kwa kweli ni tabu sana. Tunahangaika, vituo vingi havina mafuta na tunashindwa kuelewa shida ni nini. Labda wao serikali inaweza kuwa na majibu ya kutupatia tukapata ufumbuzi zaidi, lakini kiukweli tunahangaika sana. Tangu asubuhi hakuna mafuta.
Kwa nini? Yaani tunahangaika mafuta tunakuja kupatia hapa.
Au sio?
Haipendezi namna hiyo. Matajiri wanafanyaje?
Kwa hiyo
Wanatufelisha.
kwani shida nini?
Asubuhi kila sheri hamna mafuta, hamna mafuta.
Serikali ndio inajibu, ndio ina majibu ya kuja kutueleza. Sababu
Usimbane hapo tajiri, usimbane. Yaani
serikali endelea kuchukua hivyo hivyo kwa sababu hali ni mbaya kiukweli, tunashindwa kuelewa.
Kila sheri hamna
Au labda inaweza kuwa wanabania labda nini, wanasubiri bei mpya.
mafuta. Na nahisi bei
Wanasubiri bei mpya. Sasa tunashindwa kuelewa.
inaweza kama bei mpya.
Ili swala serikali ingilie kati.
Shinyanga hatupigagi kelele.
Ndio tunaanza kupiga kelele hivi bosi.
Ingekuwa mikoa mingine sasa hivi wameandamana. Lakini sisi wapole, sisi hatuzungumzi.
Ila kwa sababu sisi tuko kimya.
Walishagajua sisi ni ndio mzee.
Kwamba mwenye mafuta hapa Shinyanga ni hii sheli.
Hivi hivi. Wakitaka huku kula wanapata nyingi.
Ila kwenye utekelezaji hakuna.
Kule kwenye maandamano